Tunaanzia huko mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na mabalozi wanaoenda kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali. Katika mkutano huo uliofanyika mjini Dodoma, Waziri Mkuu Majaliwa amewataka mabalozi hao kuhakikisha wanaimarisha uhusiano baina ya Tanzania na nchi wanazoenda kuziwakilisha pamoja na kujenga urafiki na nchi hizo. Victoria Patrick ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Mabalozi wa Tanzania walioteuliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwakilisha Tanzania ughaibuni wamefika mjini Dodoma katika ofisi ya Waziri Mkuu kwa lengo la kumuaga na kwenda kuanza majukumu yao katika nchi walizopangiwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaeleza mabalozi hao wa Tanzania kuwa Tanzania inayo fursa nyingi za uwekezaji kama watazitangaza vizuri kama jukumu lao kuisemea Tanzania kimataifa.
Fursa za uboreshaji tu wa miundombinu ya barabara na vitu vingine. Kwa jukumu lenu sasa, wawekezaji hawa ambao mnaweza kuwapata waje kwenye maeneo mengi. Fursa ambayo tunayo Dodoma ni ya ujenzi wa miundombinu. Tunataka pia tupanue wigo na sekta nyingine za utalii. Maeneo haya yote haya ni yetu, tunahitaji sana tuone namna ambavyo tunaweza tukafaidika na mkakati wetu na ndoto zetu zikakamilika.
Suala la ushirikishwaji sekta binafsi pia Waziri Mkuu amesema Tanzania imelipa kipaumbele.
Sisi kwetu hata hivyo ni jambo la uchumi, tumejikita katika kuboresha sekta binafsi. Tunao Watanzania naona sasa wanaanza kupiki kwenda, wanabadilika, wanawekeza ndani. Unaona viwanda vingi na hali ya uchumi wa mtu mmoja mmoja kupitia uwekezaji wao mzuri. Sasa kule kuna wafanyabiashara, hebu tuunganishie na wafanyabiashara wa Tanzania. Tungetamani sana tuone wafanyabiashara wetu wameunda maisha ya kampuni na wafanyabiashara wa taifa lako wako nchini Tanzania wanafanya biashara. Kwa kufanya hilo tutaongeza pato zaidi, lakini tutawafanya wandani hao kuwa na uwezo mzuri wa kuiendesha na kuipatia mapato nchi yetu. Kwa hiyo pia ni kazi ambayo pia tunatarajia kutoka kwenu.
Suala jingine ambalo Waziri Mkuu alilizungumzia ni suala la Watanzania waishio nje ya nchi, akiwataka mabalozi kuwakutanisha Watanzania hao.
Mheshimiwa Balozi, kule mnapokwenda tuna Watanzania kule. Kule kwenda Mexico tukakuta Watanzania. Baadaye nienda Chile, mbali kweli, lakini niwakuta Watanzania. Pale Uingereza wamejaa, lakini na nchi zenu zote mnazokwenda wapo. Kuna nchi Watanzania hawajitambui, hawafahamiani. Hebu nendeni mkawakusanya Watanzania kwenye nchi zenu, wajitambue moja, lakini wafahamu kama mpo na mko pale mtawasaidia. Mbili, tatu, simamieni kuwa na mahusiano ya karibu ili watengeneze utaratibu wa kuwa wanawasiliana nyumbani, wanajua shughuli za nyumbani, wasizione kwenye mtandao.
Mabalozi hao wanaoenda kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali duniani wanaenda katika nchi za Qatar, Ubelgiji, Afrika ya Kusini, Ujerumani, Komoro, Algeria, India na Sudan. Kutoka makao makuu ya nchi mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.